Yeye. La pili, Mheshimiwa Rais, wewe umetuambia hautakubali ile urafiki umeunda na watu wa Mlima Kenya iharibiwe na siasa za ukabila na watu wa kugawanya watu. Sisi pia kama watu wa Mlima Kenya tunataka tukuambie, hatutakubali mtu yeyote ama kundi lolote lije kati yetu na wewe kwa hii serikali na ile kazi tuliahidi watu wetu. Na ndio maana Rais, sisi wengine tulisimama kidete wakati watu wengine walitaka kupiga watu wa Mlima Kenya mnanda wawauze bilioni 10, tukakuambia usilipe mtu pesa. Kama uko na pesa tumia kwa hao wananchi, kwa barabara zao, kwa vyuo vikuu vyao, kuwawekea stima na mambo yao ya maendeleo. Ama watu wa Meru inyuĩ nĩ mũkwendio mbeca? Mũndũ ũcio waugaga mwendio mbeca rĩ, thĩ ndaumĩririe, thĩ ti ahurũke? Inyuĩ no mwendio mbeca? Atĩ mũndũ akoma ũguo ageciria inyuĩ no mwendio mbeca, atĩ kura cianyu cithogorwo bilioni 10. Kura cianyu nĩ cia bilioni 10. Mheshimiwa Rais, wao watu wamesema kura yao ni ya bilioni kama 500 ya maendeleo, sio bilioni kidogo ya kupea mwanaume moja kupelekea watoto yake na bibi yake. Kana tiguo andũ aitũ? Nĩ mũgwĩtĩkĩra siasa cia ukabila? Muga tunyitane, tushikane sisi wote tukiwa nyuma ya Rais William Ruto na Kithure Kindiki. William Ruto afanye yake yake 10, si ndio? Alafu Kithure Kindiki vile sisi nyinyi mmetusaidia, githĩ mũtiatũteithirie Mwai wa Kibaki, mũgĩtũteithia Uhuru wa Kenyatta, kaĩ ithuĩ tũngĩteithia andũ a Meru tũngĩthũa? Githĩ William Ruto arĩkia yake 10 to tũnyite Kindiki ũyũ nake atwarithie yake 10 nĩ gĩa kũu. Mwathani amũrathime.
Haya, kwa niaba ya wazee wote wa Njuri Ncheke, wacha nimuulize mzee Kiraitu Murungi.
Thank you, thank you, thank you. All right, vijana tugoje kidogo. Antu betu wa South Imenti mugeni. Bwana asifiwe. Tunakaribisha President wetu William Ruto hapa leo. Wale wamemkaribisha inue mkono tuone. President yangu ni kidogo sana. Watu hawajui 40% ya Mount Kenya iko hapa Meru. We are the owners of Mount Kenya. We Merus. Kwa hiyo wale wengine wanatangatanga wakisema hatuwezi kutembea Mount Kenya, waje watuulize sisi, kwa sababu sisi ndio wenyewe wa Mount Kenya. Mnasema mmekaribisha rais Mount Kenya ama mtamkaribisha? Wala mkaribisha, inue mkono yeye mwenyewe aone. Yangu, kwa sababu wengine wamekuomba mambo mengi. Mimi kwanza ni shukrani. Hata hiyo polytechnic ambayo sasa unajenga huko Mitunguu ni wewe ulileta ukiwa waziri wa elimu ya juu. Wewe ni minister wakati ule. So umekuwa na sisi kwa muda mrefu na tumekuwa na rafiki na wewe kwa muda mrefu. Ile project mimi nakuomba ni moja tu, tuimarishe urafiki ambao tuko nayo katikati ya wewe na watu wa Meru. Nasema hivyo kwa sababu mtu akiwa rafiki yako hata kama hana pesa ataomba akutoe kwa shinda, si ndio? Na umetuonyesha hiyo rafiki zaidi. Tangu Meru yumbwe hatujapata kiti ya deputy president wa nchi hii. Sasa una kijana yetu ambaye amesoma sana, Mheshimiwa Profesa Kithure Kindiki. Ibogwire tuno wa Kindiki antu betu. Wala nimshukuru kwa sababu ya Kithure Kindiki, wainue mikono tuone. Na ndantu betu ankubwira kinya mwanki jokora aya jokora Meru tutitha Tharaka tugira kinyingo tuje tugwatie mwanki wetu. Sasa ni mtoto wetu ana roho safi. And Kithure Kindiki usije hapa hata ni mchana tu, hata jioni na usiku fika. Actually his father was a minister here, Kithure's father was a minister of the Peace of the Methodist Church hapa. Kwa hivyo tumeshukuru sana, na amekuja na watu wengi, hata ndugu yangu Mheshimiwa Tharaka amekuja na umekuja na serikali yote. But my greatest joy, nikiwa former governor wa Meru, ni tuna governor mwingine mpya ambaye anaitwa Mutuma M'Ethingia. Amefanya kama wiki moja tu. But in those 2 weeks ametuita viongozi wote wa Meru na ametuweka pamoja. Na sasa sauti ni moja. Tumuunge huyu gavana wetu mkono, tuinue maendeleo ya Meru na yeye atushikanishe na serikali kuu, serikali ya Mheshimiwa William Samoei Ruto. Na kuli kitu aliomba, mimi ningetaka kuhimiza hapo kidogo. Tunajua umeambiwa mambo mengi na hatuoni unaandika notes, wengine mna so ningekubaliana na yeye baada ya hii safari yote ualike viongozi wa Meru tukuje State House tukukumbushe tena ile mambo tulikuambia Igembe, Tigania na hapa. Hivyo wote kiatu State House tukamwire. Then as I sit down, mwisho kabisa nasikia wameomba mambo mengi, university umepeana, asante sana. Bas na nitaka kuomba kitu kimoja tu. Kuna National Polytechnic Campus hapa inaitwa Mount Kenya East. Alright? So asante. Hawa vijana hawana pahali ya kulala. So mimi naomba ukiongeza hiyo malazi ya vijana Mitunguu Polytechnic, ongeza tu hata kama ni milioni 5 au wengine wajengewe. Si ndio? Ibwega sana mwathani atharime. Mnasema William Ruto arundi hapa tena? Wala nasema arundi wainue mkono. Asante sana, karibu tena.
Basi mimi nimekubali maneno ya mzee na pia nimekubali maneno ya gavana. Hiyo wiki moja mbili iko mbele hapo, nitawaalika viongozi wa Meru wakuje.